Sitaonewa mwaka huu. Bado sijasikia. Ehe. Bado sijasikia. Ah, unamwambia nani sasa? Ehe. Mwambie shetani asikie. Mwambie shetani asikie. Mwambie adui asikie. Iambie kuzimu isikie. Iambie mapepo yasikie. Iambie majini yasikie. Ziambie na nguvu za giza. Iambie na majini sasa. Waambie watesi wako katika jina. Hebu nisaidie kumshangilia Yesu Kristo. Hebu keti kwenye kiti chako cha muujiza, nizungumze na wewe dakika 12 wakati tunaenda kwenye sifa na kuabudu. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Nasema umebarikiwa katika jina la Yesu. Umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza. Ashakatepoi. Zamakatepesopelai. Masopetepelaika. Ngoja kwanza nizungumze na wewe jambo. Alafu tutaendelea na maombi. Moja kitu ambacho natakiwa kuwekeza mwaka huu pia ni kuwekeza kwenye eneo la maombi. Hebu sema maombi.
Maombi.
Sema tena maombi.
Maombi.
Maombi ni njia pekee ya kukuvusha kwenye mahali ambapo huwezi kuvuka, mahali ambapo huwezi kwenda. Maombi yatakupeleka kufika huko ambako unatakiwa kwenda katika jina la Yesu. Kwa hiyo moja ya vita ambayo tunatakiwa kupigana nayo ni kwenye eneo la maombi. Pastor, naomba hiyo mashine itulize kabisa. Unapohitimisha kule kwenye mtandao inakuwa inafanya hivyo. Kama unaiseti sehemu, iseti kabisa itulie. Ishia hapa katamando gospel. Naomba nikwambie jambo. Nina dakika 15 tu. Alafu tutaendelea na maombi na tuna kipindi kizuri cha mchana kwa ajili ya mwezi huu. Haleluya kwa Bwana. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Mwaka huu ni mwaka wako kurejeshewa. Utarejeshewa kwa jina la Yesu. Nasema utarejeshewa kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kila kinachozuia urejesho wangu kwenye malango yangu, sema natuma radi za moto. Sema natuma radi za moto. Sema kikamate moto. Sema kikamate moto. Kiachie milango yangu ya urejesho. Huu ni mwaka wangu wa kurejeshewa katika jina la Yesu. Ufunguo wa urejesho. Ufunguo wa urejesho. Ufunguo wa urejesho 2026. Andika neno hivi, ufunguo wa urejesho 2026. Ufunguo wa urejesho 2026. Ufunguo wa urejesho 2026. Ufunguo wa urejesho 2026. Nilikuwa natafakari kitu fulani wiki hii wakati niko kwenye maombi. Mungu akanipa ujumbe kwa kifupi. I want to share na wewe. Iko hivi. Moja ya ufunguo wa urejesho 2026 ni kutunza kidogo ulichopewa na Mungu. Moja ya ufunguo wa urejesho 2026 ni kutunza hicho hicho kidogo ulichopewa na Mungu. Kutunza kidogo ulichopewa na Mungu ni kufungua fursa ya Mungu kukurejeshea kingine ambacho hauna. Nisikilize vizuri. Anayedharau kidogo alicho nacho, Mungu hawezi kumfungulia mlango wa kikubwa zaidi ya alicho nacho.
Ningekuwa mimi hii point ningeiwekea nyota. Kutunza kidogo ulichopewa na Mungu ni ufunguo wa kumshawishi Mungu akurejeshe tena, akurejeshe tena, au akuongezee tena. 2026. Kudharau kidogo ulicho nacho, kudharau kidogo ulicho nacho, kudharau kidogo ulicho nacho ni kumdharau Mungu aliyekupa hicho kidogo ulicho nacho, na ni kuufunga mlango wa kupokea kingine ambacho Mungu amekuandalia. Kudharau kidogo ulicho nacho ni kumdharau Mungu aliyekupa kidogo ulicho nacho. Kutunza vya Mungu ni kutunza kidogo ulichopewa na Mungu. Kwa hiyo usikitupe kidogo ulicho nacho kwa kutarajia vikubwa vile ambavyo hujavipata. Nimesemaje? Watu tuko kwenye hii ibada au ndio tumehama? Asifiwe Yesu Kristo. Kama hujasinzia, asifiwe Yesu Kristo. Nimesema hivi, kutunza kidogo ulicho nacho ni kufungua mlango wa kupokea tena vya Mungu. Kidogo ulicho nacho ni muujiza au ni fimbo ya Mungu kutumia ili akurejeshe tena. Wewe nikwambie jambo. Nilikuwa nafuatilia jambo fulani. Alikuwepo ndugu mmoja ni fundi ujenzi. Anachukua contract za majengo. Kwa hiyo kazi zikaisha, akawa hana mahali pa kujenga. Akawa anapambana kutafuta mtaji. Hana mtaji. Angetamani kufungua kampuni ya ujenzi au angetamani kupata fursa, fursa zikafungwa. Akakutana na mtumishi wa Mungu. Akaanza kulalamika, sina chochote, mimi sina chochote, sina mtu wa kunitia birikani. Sikiliza. Baada ya yule ndugu kukutana na mtumishi wa Mungu, akamwambia wewe una ujuzi wa kitu gani? Akamwambia mimi ni fundi ujenzi. Fundi ujenzi. Akamwambia tumia ujuzi ulio nao ili ukufungulie fursa ya zile ambazo haujapata. Nitafutie mtu ambaye anaweza kalala njaa, ndani yake hana ujuzi, ndani yake hana maarifa, ndani yake hana akili. Tumia kidogo ulicho nacho 2026 iwe ni mlango wa kurejeshewa tena katika jina la Yesu. Kuna mtu ana pesa, ninapoongea hapa anazo nguvu. Tumia nguvu ulizo nazo, basi hauna nguvu, una akili. Tumia akili ulizo nazo, basi hauna akili, una miguu. Tumia miguu ulio nayo, basi hauna miguu, una mikono. Tumia mikono ulio nayo, basi hauna mikono, una macho. Tumia macho ulio nayo, basi hauna macho, una mdomo. Tumia mdomo ulio nao kwa ajili ya kurejeshewa tena katika jina la Yesu. Anayenielewa sema nitatumia kidogo nilicho nacho. Sikiliza. Mungu wa marejesho atakapokuja kukutembelea, akikukuta huko na moja, akikuletea moja nyingine, zimekuwa ngapi? Anayedharau moja aliyo nayo akaitupa, akiletewa moja atabaki na moja hiyo hiyo. Anayedharau moja aliyo nayo akaitupa, siku akiletewa moja nyingine, ile nyingine aliyeitupa anabaki na moja. Aliyeshikilia moja aliyo nayo, aliyeshikilia moja aliyo nayo, akiletewa nyingine anakuwa na mbili. Lazima shikilia kidogo ulicho nacho, Mungu atakapokurejeshea utajazwa tena kwa damu ya Yesu Kristo.
Hiyo itakusaidia kurejeshewa tena kwa jina la Yesu Kristo. Acha kulialia, tumia imani ulionayo ili upate kingine tena kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa kwenye ibada ya leo? Ujumbe ni wa ufunuo. Kama akili yako inawaza matembele na ugali wa jana, huwezi kuelewa. Sikiliza nikwambie kitu. Ni wajibu wako kutumia kidogo ulicho nacho kwa ajili ya ufalme wa Mungu ili uongezewe tena. Hebu sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Amaanisha, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema tena kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Nitatumia kidogo nilicho nacho ili nitakaporejeshewa niongezewe tena katika jina la Yesu. Ni wajibu wako kutunza kidogo ulicho nacho ili kikija kingine ambacho utarejeshewa ukitoka hapo pale unakuwa juu. Hebu sema ni wajibu wangu kutunza kidogo nilicho nacho. Saa Bwana atanirejeshea, nikiongezea pale nitakuwa nimepanuka tena. Bwana akupanue tena mwaka 2026. Bwana akujaze tena 2026. Bwana akuongeze tena 2026. Bwana akurejeshe tena 2026. Hebu sema hivi, ni wajibu wangu kukitunza kidogo nilicho nacho. Mbona nasikia watu wawili? Hebu sema ni wajibu wangu kutunza kidogo nilicho nacho ili kuyaendea marejesho yangu 2026 katika jina la Yesu. Usikidharau kidogo ulicho nacho, kwa sababu kidogo ulicho nacho kitafungua mlango wa kurejeshewa tena. Nasema usikidharau kidogo ulicho nacho, kwa sababu kidogo ulicho nacho kitakufungulia mlango wa kurejeshewa tena. Hujanielewa vizuri? Kidogo ulicho nacho ni fimbo ya kufungua mlango wa kurejeshewa tena. Ningekuwa mimi ningewekea hiyo point nyota tatu.